Shangaza Watanzania wengi sana, natumai hata wasanii wenzako kisirisiri tu Chuchu Hans mjengo huo hapa.
Kila kitu kinawezekana, ni malengo tu na uthubutu naweza nikasema, na yaani kuhakikisha unatimiza ndoto yako. Yes, kwa sababu hata nilivyotaka kuwa producer nilithubutu.
Sawa sawa, sahihi.
Sio kazi rahisi kuwa producer, mtoto wa kike, kudili na watu zaidi ya na kufanya kazi yako kukubalika. Kwa hiyo kila kitu ni kuthubutu tu. Ukiwa unataka kufanya kitu chako, thubutu, mweke sana Mungu karibu.
Sawa sawa.
Yes.
Na mpaka sasa hivi itakuwa imegharimu kiasi gani? Yaani mpaka sasa hivi najua finishing bado, mia ngapi zimekatika?
Kiukweli niliwakataza wasiniambie kwa sababu naweza nikaona nimetoa nyingi, yani nikaona mbona sijamaliza, kanikatisha hivyo tamaa. Kwa hiyo niliwaambia mimi sitaki kujua, mimi ninachotaka ni kutuma hela kufanyia kitu changu, yani hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi sijaangalia, sitaki kujua, nataka nijue mwisho ambao siku ambayo nazindua nyumba ndo nitakuja afu ndo nitajua thamani, lakini ni hela nyingi kwa sababu
Ila kwenye kuzituma kama mia zishakata.
Of course.
Eh bwana, sawa sawa, si ndio?
Kabisa. Wala siwe muongo.
Wakati unaita wakati unaandika kwa utakuwa na mkutano na waandishi wa habari, uliandika bubu anaenda kuongea. Watu wakaitafsiri wengine wengi kwamba kwa nini bubu anaenda kuongea? Ni kwa sababu Chuchu huwa vitu vingi huviongei. Leo umetamani kuwa brief kuvizungumza Watanzania wavijue kuhusiana.
Yo, ya, kwa sababu leo niliona press ni ya kwangu. Kwa hiyo niliona nitaongea kadri ya asilimia kubwa sana ya watu wamjue Chuchu. Mimi sio mwongeaji wala mimi sio mtu wa kujibu kila swali. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku special sana. Yaani kama mtu anaweza kuwa anaua tu leo kwa sababu sidhani kama nitaongea tena. Mimi sio mwongeaji, mimi ni mtendaji.
Sawa sawa, sahihi.
Yes.
Kwa namna watu wanahisi unapitia situations za kuteseka kwenye mahusiano yako, kwa sababu miongoni mwa mahusiano ambayo yametake sana social networks ni mahusiano yako na Ray. Yani katika mahusiano ambayo Tanzania tukisema tuweka kwenye zile top 5, Harmonize Kajala, sasa hivi Diamond Zuchu, lakini la kwako pamoja na Vincent Giusi ndio ilikuwa balaa kabisa pia. Mpaka leo hii watoto nyinyi, watu wanasema kuna namna, kuna stress inakupitia kwako wewe, kama inakutesa hii kapu.
Hainitesi. Ila kitu ambacho kipo kichwani kwamba hamna siku zote ambapo mtakuwa mnacheka, hamna mahusiano ambayo sote tutafurahi. Ni uongo, mtu atakudanganya. Yani hata baba zetu na mabibi zetu na babu zetu, yani kuna siku za kuwa tofauti, kuna siku kidogo hivi, yani hivyo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anatesa, kwa sababu nilikuwa natesa nilikuwa nishatoka, kwa sababu mimi sijaolewa kama nadai talaka, umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo sina kamba za miguu.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ila naamini tu kwamba changamoto zinapotokea ni kwamba ni sehemu moja hapo pia ya maisha, mahusiano, yeah.
Ila Watanzania wengi wanatamani kuona umekula shela, Ray amekula suti, kama msikitini, kanisani, mambo yaondoke haya.
Yaani swala hili vizuri mngekuwa natamani mngekuwa mnamuuliza kwa sababu mwanamume ndo anasema nataka kuoa, mwanamke siwezi kumwambia mimi Ray nioe. Yes, kwa hiyo swala hili always mimi narudishaga kwake. Angeamua kweli kunioa angekuwa kishanioa. Yaani kweli angetaka.
Huoni hiyo nia kwake?
Hmm?
Huoni hiyo nia kwake?
Sioni.
Hiyo nia kwamba anahitaji ya mambo.
Kwa sababu kuna nia, kuna kuongea na kuthubutu. Kuna vitu vitatu hapo. Unaweza kuwa unaongea, una nia lakini huthubutu. Lakini kama angetaka kabisa, kiukweli angekuwa kishanioa. Nisiwe mnafiki.
Okay. Kwa sababu ulikuwa uko tayari kwa miguu yote.
Yaani kama kuwasha gari tu kupiga starter chuu, sema ni yeye tu hajaamua. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu pia
Labda pengine
Sahihi sana.
hajapanga.
Nyie ni mna mtoto mmoja, kupitia pengine hata matani mtu na mpenzi wake hujawahi hata kugusia ni wewe basi mume wangu, hujawahi kugusia na akasemaje kama ushawahi kugusia?
Anasema sawa nitakuoa. Hajawahi kukataa, anasema sawa.
Nasema hiyo. Sawa sawa.
Sawa nitakuoa.
Ikichukua pengine miaka mingi zaidi hajachukua jukumu la kukuoa, wewe msimamo wako ni upi?
Of course kuna muda unafika unachoka, mimi umri unaenda, maisha yanabadilika, yes. Kwa hiyo yeah, sijui nisemeje.
Sawa sawa.
Yaani unakwambia mimi sijielewi swali lenu lile lilikuwa niko dilema, yani like hivi.
Si ndio? Sawa sawa. Natumai DM zitakuwa nyingi sana kwako. Watu wanavyoona, najua Chuchu na wewe, Chuchu inaonekana mashallah. Natumai kuna watu watakuwa wanatamani hiyo fursa, pengine kizingiti huwa ni hicho cha Ray na nini. Vipi wakitokea front kabisa?
Sihitaji mahusiano kwa sasa. Yaani sihitaji mahusiano mapya.
Okay. Ni hayo hayo tu.
Yani sipo, focus yangu sasa hivi ipo kwenye kujenga, kumaliza, yani ipo kwenye future yangu zaidi kwa sababu yeah, niko speed na future, siko interest sana na mapenzi.
Sawa sawa sawa. Ukiwa kama mwanamke, naomba nimalize na hili, mnatakiwa sana hususan kwenye mahusiano ambayo yanatrendi sana, wanawake ndio huwa mnatakiwa sana na wanawake wenzenu pia mitandaoni, ma comment na nini. Naona pia linamtokea na Zuchu sasa hivi mara baada ya kupostia picha zake na Diamond yuko kwenye ndoa, watu wanamtaka sana, kwa nini anaolewa, kwa nini nini hivi, kwa nini mko kwenye mahusiano wanawasemaga sana wanawake wenzenu?
Sisi ni vioo vya jamii, kwa hiyo sisi ni naweza kusema watu maarufu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho, yani hicho kitu ni cha kawaida. Unaweza ukaamka tu ukaposti picha tu, una smile, mtu akwambia angalia linacheka, unacheka, unacheka nini? Sijui umenielewa? Kwa hiyo tumeshakubuhu kupokea. Kwa hiyo sisi wala, yani wala hatushtuki. Sidhani kama kuna star yote ambaye anashtuka akiandika wala.
Na
Hapana. Kwanza kuna muda usome hata hizo comment. Utasoma ngapi?
sawa sawa
Umenielewa? Yaani uanze kusoma, yani why?
sawa sawa.
Kwa hiyo yeah.
Wamepigana simu labda kushauriana, kupeana comfort, labda bidada nishapitia hayo mambo.
Inategemea na ukaribu wa mtu of course. Kama uko karibu na mtu kuna baadhi ya vitu naambia achana nao usiwajibu, yani kwa sababu kuna hali pia ya ubinadamu, kuna mwingine anashindwa kustahimili, kuna mwingine hivi, lakini asilimia kubwa tushajiandaa, saikolojia yetu ishakaa hivi.
Sawa sawa. Basi Chuchu Hans, kutakia kila la kheri madam, kazi njema, Ligae Hardware na ikue ikue zaidi
Asante sana. Asante. Inshallah na itakuwa kwa uwezo wa Allah.
inshallah. Bwana, tuko live Hyatt Regency hapa. Chuchu Hans alikuwa na jambo lake zito tu, na kwa Tanzania hii ni faida kubwa, na kwake pia tukasema tuzungumze naye tufahamu mengi kuhusiana na dili lake hili jipya pamoja na harakati zake. Habari ya Madam Chuchu?
Salama.
Umependezea pia kwa kweli, pole pia na tukupongeze, hongera.
Sionekana kama naumwa eh? Asante. Asante sana.
2025 bado imeendelea kuwa nzuri kwako. Dili jingine hili hapa, Watanzania wanataka kufahamu pia ni tarakimu ngapi zilikufanya Chuchu Hans ukubaliane nao hawa mfanye kazi?
Kiukweli sijaangalia kwenye upande wa tarakimu sana, nimeangalia kwenye upande wa opportunity ambayo nimeipata ya kuweza kutoa ujumbe zaidi, especially na kampeni ya wanawake imenivutia sana, jenga wanawake na ujenzi, kwa sababu ya kumuunga mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan mkono. Unajua mama anajitahidi sana kutupush wanawake tuweze kujiamini, tuweze kuthubutu, tuweze kufanya vitu. Kwa hiyo nikaona na kila sababu ya kuweza kukubali.
Sawa sawa, na ukakubaliana nao safi kabisa.
Yes.
Na ni mkataba muda gani pia?
Mkataba so far ni mrefu, mrefu. Niliomba miaka 3 kwa sababu hamna nyumba inajengwa kwa mwezi au miezi mingapi. Kwa hiyo nimeatisi miaka 3 mtu tayari atakuwa ashajenga ndoto ya nyumba, kwa sababu ninachotaka kuhakikisha kwamba watu wanawake na kuwapa kipaumbele wanawake wanajenga, kwa sababu inawezekana.
Sawa
Ndio maana nikamconvince na boss, na alivyokuja nayo idea alivyoona mimi nimeweza kudunduiza kujenga nyumba ile. Kwa hiyo hata mwenye nyumba yoyote ile ana uwezo kudunduiza na kujenga.
sasa, hawa Ligae Hardware wamehusika katika ujenzi wa nyumba yako au kwa lolote?
Wamehusika asilimia kubwa, karibia asilimia kubwa sana, karibia 80 mpaka 90 naweza nikasema.
Sawa sawa
Yes, kwa sababu wamesaidia ushauri, wamesaidia kuniunganisha na watu mbalimbali kuweza kufika, wamesaidia kurekebisha ramani yangu. Yaani vitu vingi sana.
sawa sawa.
Yaani ndio maana natamani mtu ajiunge na Ligae Hardware ili aweze kufaidika rahisi, kwa sababu uzuri na wao, mimi nimeanza kujenga sina ofa, kumbuka. Sasa hivi kuna ofa pale. Wanawake kuna 10%. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yeah.